Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zari the Boss Lady, naona leo ameamua kuwajibu mashabiki zake, na hapa amemwandama mwanadada Mange Kimambi, amemwandama mwanadada Mange Kimambi. Baada ya Zari the Boss Lady bana kuwa ameposti picha yake safi kabisa akiwa amependeza na akasema kwamba yeye sio boss, yeye ni boss. Akatakia watu ya Juma Mbaraka, vitu kama hivyo. Sasa kuna mashabiki wengi wamejitokeza sana hapo kwenye page yake ya Instagram. Wakamwambia kwamba yani wewe unazidi kumnyima usingizi mwanadada Mange Kimambi. Wewe sio kwamba unamchanganya. Kuna huyu hapa shabiki anaitwa Edita William amesema kwamba unamchanganya sana yule mwanamke wa Marekani mwenye kilo 5 hadi atakufa kwa ajili ya maisha yako. Zari the Boss Lady, huyo mwanamke unamchanganya sana. Yule mwanamke utamchanganya mpaka atakufa, atakufa kwa sababu ya maisha yako. Kila siku lazima akuzungumzie wewe, kila siku lazima akuzungumzie wewe. Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba akaja akamjibu huyo Edita baada ya kumwambia kwamba Mange Kimambi unamchanganya, jinsi ambavyo unaishi maisha yako, jinsi ambavyo unaendesha maisha yako. Yule mwanamke anakuwa ana wivu, anakuonea wivu kiasi kwamba anaona kabisa yani bila wewe mambo yake hayaendi, kwa hiyo utakuja kumuua bure. Zari akamwambia kwamba Edita, akacheka kwanza, akacheka kweli. Vile akasema kwamba vile napenda kakilopoka hapo, najua nishakaweka pressure juu, high blood pressure inasoma 200 kabisa hapo, kanasikia uchungu hatari. I love it, napenda sana kukapa pressure kale kanamke. Huyo ni Zari the Boss Lady anaambia kwamba jamani, yeye anapenda sana zile heka heka na pilika pilika za kujibizana, yani akipost kitu, akifanya kitu, Mange Kimambi ana paniki. Hicho kitu ndo anachokipenda Zari the Boss Lady. Anakuambia kwamba anapenda sana kakilopoka hapo, anajua maisha anajua kabisa kwamba ameshakapa pressure na pressure si high blood pressure nasoma 200 kabisa. Zari akacheka kwa madharau akasema kwamba hapo kanasikia uchungu ni hatari. I love it, napenda sana kwa kweli. Huyu hapo sasa kwamba akasema kwamba this reply imeingia kweli kweli, nimependa hicho kiandika Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba akiamka tu anaamka na wewe, umemfanya awe kama chizi, sijui kama anakumbuka hata kupiga mswaki kwanza. Yani huyu mwanamke ana akili za kijinga sana. Yani kifupi ni kwamba Zari unamwandama, anakuandama, lakini wewe hauna pressure naye kabisa, anaumia yeye mwenyewe. Wanasema kwamba imagine kale kamwili halafu systolic aisome 200, si ni hatari jamani? Zari akasema kwamba akaja kusema kwamba akikula chakula inasubiri kaniwaze kale kamaiti, kwamba kakikula chakula kananisubiri kaanze kuniwaza mimi. Zari the Boss Lady anaongeza kusema kwamba kale kamaiti, Mange Kimambi anaitwa kamaiti na Zari the Boss Lady. Zari akiziona hizi comments lazima Mange Kimambi akiziona hizi comment lazima kitu chochote kitatokea, atakuja kumlipua vya hatari. Wasema the only boss lady we have in Africa, Shakib wife. Congratulations you guys. Ongela sana Zari. So kwamba da nimecheka eti kama iti, ila Zari siku hizi ni mkorofi sana. Wasema anafanana na wale wanaume waliojibadilisha wakawa wanawake, transgender, wivu na roho mbaya tu unamsumbua yule mwanamke, ni mpuuzi. Zari the Boss Lady, endelea kusimama imara, we are together. Huwezi kupotea kwa sababu ya watu wachache wapuuzi kama hao. Wasema kama iti, lakini Zari unanifurahisha sana, yule ana kilo 2 jamani, nimecheka. Kwa kweli Zari unanifurahishaga sana. Ukiamua kuwajibu watu unawakera mpaka sio poa, unawakera hadi sio poa. Wasi kwamba usimuongelee bwana, unampa followers na fame, achana naye kabisa. Hana cha ajabu yule Mange Kimambi, achana naye, yaani yule hana akili kabisa hata kidogo, na sisi we don't care. Lakini pia hapa kumwambia kwamba wanakuonea wivu tu Zari the Boss Lady, eti too much editing na wao behind the iPhone. So kwamba anajua ni wazee, kwani uzee ni ugonjwa, ni wajinga tu hawa wanakuonea wivu. Zari akamwambia kwamba wewe umeona wapi chimpanzee inaeditiwa ikigeuka, ikageuka? Ushaona wapi mtu mwenye sura mbaya akaeditiwa akageuka sura yake? Inabaki kuwa chimpanzee. Wanajipa moyo tu, self consolation mwenyewe, mwenye kapewa amepewa tu, mkae mkijua hilo.
Boss Lady akijibu mashabiki zake kwamba mwenye kapewa kapewa tu jamani. Ushaona wapi chimpanzee ikaeditiwa ikapendeza? Yaani chimpanzee itabaki kuwa chimpanzee tu, hata uiedit namna gani vipi utabaki kuwa hivyo hivyo. Wasema wewe ni mzuri Mama T, yule vitako kama kipande cha sabuni ya magadi hakuwezi kivyovyote. You are so beautiful, hakuna yeyote wa kusimama mbele yako. Mimi nakubali sana since day one, no one will stand behind of you. Wasema kwamba haswa wa taifa wanakonea wivu Mama T ni cute bwana, wewe ni mzuri, acha tu waongee, lakini wewe ni mbarikiwa na ni mzuri sana. Wasema kwa kweli wapunguze makasiriko ndo ushawazidi uzuri na kila kitu. Wasema kilichobakia kuwapiga na kitu kizito mara pa kadogo kanilani aka hapa mambo atakuwa ni moto. Achana nao kabisa, wakushindwa washashindwa kukushindwa, wakushindwa wakushindwa tu. Siku zote wakushindwa ni wakushindwa. Wewe ni mzuri Zari the Boss Lady. Wasema hapana, huyo kashakuwa cancelled, wakaedit na wao basi tuone kama watafanana na Mama T. Wasema Zari the Boss Lady aliyepewa huwa hapokonywi, walijue hilo kitu. Zari wewe umepewa na Mwenyezi Mungu, umebarikiwa, baraka zipo nyingi kwako, na wao kama wanaona ni vyepesi basi wachukue baraka zako, na siku zote baraka za mtu hazinyang'anywi, hazipokonywi. Sasa wajaribu kukuiga kama wataweza. Wasema kwamba Zari the Boss Lady hageuki kabisa, lidada libaya sana, domo kubwa kama nini, na MangeKimambi anampa kichwa, lakini hawana uzuri wowote. Wewe ni mzuri sana. Wasema kama hii chambo au lipini la kwenda ise. Wasema Zari the Boss Lady kweli kweli maneno yako the show without you hamna kitu. Wewe ndio unanyanyua show ile nzima ya Young Famous and Africans. Wanasema kwamba ningekuwa mimi ningezimia jamani. Zari anachamba hadi sio poa, yani anachamba hadi sio poa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unaambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Wasema kwamba Zari mimi namuelewa sana, hakuna mwanamke nayemkubali kama mwanadada Zari the Boss Lady. Wewe ni malkia, wewe ni kwene. Wenye wivu wacha waendelee tu kuonea wivu, lakini aliyepewa kapewa siku zote, atabaki hivyo na ukweli haubadiliki. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless. Ciao.